Sio kila unayemsajili kwamba labda ulikuwa unamhitaji zaidi. Yanga hakuwa na uhitaji huo kwa Clatous Chota Chama. Lakini mimi nasema unapokuwa unataka kuwa bora, pia lazima umdhoofishe na mpinzani wako ili uendelee kulinda ubora wako. Kwa sababu ukimwacha mpinzani wako awe karibu na wewe zaidi, si ndio? Basi maana yake unatengeneza siku kiteleza tu na yeye pia kuweza kuwa namba moja. Kwa hiyo kuna sajili zingine zinafanyika, lengo ni kumdhoofisha mpinzani wako. Sasa nategemea unaweza ukachukua kwa lengo baya. Je, akifika mpaka pale nini atachokionyesha? Kwa sababu mpira ni option, ni ya mwalimu. Na mwalimu ndo anachoose nani acheze nani asicheze. Na mwalimu mara nyingi wanaangalia mazoezini kile ambacho anachokiona ndio kinachomvutia. Kwa hiyo ukachukua kwa lengo baya, baadaye ikakupa manufaa zaidi. Na kuhusu kuwa na wachezaji nyota wenye majina makubwa au quality kubwa, si kitu kibaya kwenye mpira. Kwa sababu Yanga ukitazama dhidi ya Namungo, dhidi ya Sui Dodoma Jiji, utasema Yanga yani kwa nini umchukue Chama? Mbona Yanga imetimia? Lakini Yanga ukiangalia katika jicho la kimataifa unaona kabisa Yanga ilikuwa kuna tija ya kuongeza quality. Si ndio? Kuna tija ya kuongeza quality.
Kwari.
Maana quality sasa inategemea ukariski sehemu au kama kuna sehemu ipo kuna quality inapatikana kirahisi, kwa nini usiichukue? Ushafahamu mzuri? Kwa sababu kuriski ukasema nafasi ile ya Chama uliomchukua Chama ukamchukua mtu mwingine, hutakuwa na hakika naye kwamba ataperform kama hao wengine waliokuwa nao. Lakini yupo mtu ambaye unaona kabisa kwamba kwa mwenzio katoa mchango mkubwa na anapatikana kirahisi, kwa nini usimchukue? Kwa hiyo Yanga ukitazama mechi dhidi ya Mamelodi ile, ndio unaona kabisa Yanga ilikuwa na kikosi finyu. Nishafahamu mzuri, sio kipana. Sababu gani? Aliumia Aucho, aliumia ya Kwasi, akaumia na Pacome.
Yeah. Pacome.
Uliona Yanga jinsi licha wamecheza vizuri na wame maintain vizuri mpaka wametoka kwa mkwaju wa penalty, lakini ilikuwa kupata matokeo. Yaani ile game haikuwa sio, yani ile game ilikuwa sio sifa Yanga kucheza vizuri. Ni game ambayo unaona kabisa kuanzia nyumbani mpaka ugenini Yanga alistahili kupata matokeo. Lakini matokeo kwa nini hayapatikana? Kwa sababu ya kutokuwa na quality ndogo kwenye pitch. Shafa mzuri. Kwa maana yake sasa ukiangalia katika jicho lile unaona kwamba Yanga wamefanya chaguzi sahihi kumuongezea Clatous Chama. Ushafahamu vizuri? Lakini ukiangalia katika jicho la Dodoma Jiji na Mungu unasema Yanga, Chama nini sasa? Hii timu itakuwaje? Lakini kuna mechi nyingi. Na sio lazima kila mchezaji anayekuja basi kwamba mtumie huyo huyo, kuna mechi nyingi, kuna FA sasa hivi, kuna klabu bingwa sasa hivi, kuna ligi, kuna mechi nyingi. Kwa kuna option mwalimu anaweza akaamua leo aanze na nani, kesho aanze na nani kutokana na mechi na mechi. Lakini umuhimu Yanga kufanya kitu kama hichi ilikuwa lazima waongeze quality ili wafanikishe malengo yao ya msimu ambao unayokuja.
Ricardo, tumeongelea sana klabu ya Young Africans. Pengine sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona hivi sasa ni kama wanafanya mapinduzi, kama wanasafisha tuseme. Wachezaji wengi sana wanasajiliwa. Ishara hii kwamba inaonyesha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wasio na matumaini makubwa sana kwa msimu ambao unafuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Sasa inategemea sasa kile ambacho mnachokiandaa, ni nyinyi viongozi mnawaahidi nini mashabiki? Shabiki ni mtu ambaye anatakiwa alishwe. Shabiki ukimlisha siasa basi naye ataishi kisiasa. Ukimlisha football ataishi kwenye football. Kwa Simba hii binafsi, kwa wale mashabiki ambao labda wale wenyewe wanaitwa Simba lialia. Mfano kama mimi ningekuwa ndo mshabiki labda wa Simba, isingeweka matumaini ya kufanya vizuri msimu huu. Labda yani itokee kuna ile huwa inatokeaga wakati unaandaa timu hapo unaanza kupata na mafanikio. Inakuwaga iko hivyo. Lakini nategemea wakati unaandaa timu na huyo ambaye alikuwa namba moja yukoje. Yaani namba moja yukoje. Lakini ukiangalia kwa timu ya Yanga jinsi ilivyo na ukiangalia na Simba jinsi wanavyoanza kutengeneza, wasitegemee kama kuna maplayer pale. Cha msingi ni kuangalia tu, je, hawa wachezaji ambao wasajiliwa ni wazuri ama si wazuri? Kama ni wazuri, basi pia au licha uzuri wao pia wapewe muda. Yaani si kila mchezaji anaweza akaja akarecover hapo hapo fast akaonyesha kile ambacho alichonacho. Wengine wana take time. Na ndio maana umeona wasajili wao ni wengi miaka mitatu, miaka miwili, mitatu, miwili. Kwa maana yake mashabiki wanatakiwa kwanza wavumilie kwa matokeo yote ambayo watakayopata mwanzo mwanzo, wavumilie. Kwa sababu timu yao hii ni timu ambayo inatengenezwa kuanzia mwalimu mpya mpaka wachezaji wapya. Na kwa bahati mbaya safu nzima ya mbele wote ni wapya. Mpaka huku kote huku, yani kuanzia nyuma wote ni Yaani ni wachache sana ambao waliobaki ni wa zamani, asilimia kubwa wengi sana ambao waliingia kwenye kikosi ni wapya. Mpaka mwalimu nani nani ni mpya. Kwa maana yake hapo ita take time kuja kupata mafanikio. Mafanikio haimaanishi kwamba hatopata kuja kuwa mabingwa labda wa ligi ama FA, si ndio? Au mashindano yote unajua yeye. Maana yake yakitokea matokeo yote ambayo mabaya, sio wasihuzunike. Watakiwa waangalie tu timu yao, mani jinsi performance yao, waangalie hizi targets timu jinsi inavyocheza, afu waangalie kwamba kwa timu hii jinsi ilivyo, basi naamini labda kwa msimu ujao tutakuwa mabingwa. Lakini wakienda na matumaini makubwa kwa msimu huu, kwa matumaini makubwa kwa sababu ya usajili tu, baadaye watakuja kuwatukana wachezaji wao ama viongozi wao kwa kuona kwamba hakufanya machaguo sahihi. Lakini wakiwa na subira, basi wataona kile ambacho kilichofanyika ni machaguo sahihi.
Tuangalie sasa kwa upande wa kocha. Kocha CV zake ni kama watu wanakuwa na mashaka nazo. Kocha msaidizi takriban timu nyingi sana amepitia. Anakuja kukabidhiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ardhi yetu ya Tanzania tunaijua Ricardo, vilabu vyetu viwili Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure sana. Kwa namna ya kocha CV zake ulivyozifuatilia, pengine kwa Wekundu wa Msimbazi Simba na hii pressure ambayo inaendelea hivi sasa, Ricardo, kwa upande wako kocha anaenda kuongeza kitu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Sasa hivi jua mpira umekuwa ni tofauti sana. Tumeona makocha wengi ambao walikuwa, mfano kama Pep Guardiola akatoka kwenye academy mpaka kuifundisha Barcelona ambayo imechukua mataji matatu. Katoka academy kabisa. Kutoka academy Guardiola msimu wa kwanza anapanda tu 2009 anakuja kuwa kocha mkuu wa Barcelona. Katoka academy, lakini kwa kocha mkuu wa Barcelona anachukua treble, makombe haya matatu, anachukua Mfalme, anachukua La Liga, anachukua UEFA Champions League.